Naam, natumai umzima wa afya mtazamaji na mfuatiliaji wa peji zetu za Bongo5. Lakini pia leo tupo katika kupiga story ambayo sio muda mrefu msanii kutoka Tanzania ameweza kuonyesha upande wake kuhusiana na lile tukio linaendelea la msichana kufanyiwa ukatili wa kijinsia na wanaume wasiopungua watano, huku ikisemekana kwamba watu hao wametumwa na afande, kwa mujibu wa video ambayo inasambaa mitandaoni, vijana hao wakisema kwamba aliwatuma au inaonyesha kwamba aliwatuma ni afande. Sasa miongoni mwa watu ambao wameweza kuonyesha wameonyesha kukasirishwa, lakini pia kutaka haki itendeke ni msanii kutoka Tanzania, msanii wa kizazi kipya Zuchu. Amesema kwamba hii ni zaidi ya mada, ni zaidi ya kiki binafsi. Nashindwa kuvaa viatu vya huyo binti, wallahi. Hivi sio kitu cha kukikalia kimya, unyama huu uliofanyika. Polisi Tanzania. Statement pekee ambayo imetolewa na polisi anasema kwamba haitoshi kupunguza jazba. Athari kubwa itakuwa hili jambo lisipofanywa hadharani. Ina maana tutakuwa tunaendelea kuwaambia wenye nguvu ni sawa kuonea watu wasiokuwa na nguvu. Wanyonge watalindwa. Tunaomba tuone hao wanyanyasaji wakichukuliwa hatua hadharani. Mmewakamata, wamekamatwa, safi sana. Je, ushahidi uko wapi? Bosi wao aliowatuma ni nani? Kuna kesi nyingi zilirindima kwenye macho yetu na tuliona watuhumiwa wakiwa wanachukuliwa hatua. Kwa nini hawa mnaficha ficha? Msiwafiche, tunataka tuwaone wakichukuliwa hatua. Lakini pia ameweza kumwandikia ujumbe na kumuomba Rais wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kuwa mama yetu kipenzi, tunaomba usimamizi wa haki ya huyu binti. Tunajua wewe ni mpenda haki na umefanya mengi kwa mifano. Chini yako amiri jeshi mkuu wetu, chini yako amiri jeshi mkuu, watu wanaonea wanyonge huku, tunaomba haki itendeke mama yetu. Hayo ni maneno ambayo ameweza kuyaandika msanii kutoka Tanzania, msanii wa kizazi kipya Zuchu, kwa kuonyesha kwamba naye pia ni miongoni mwa watu ambao amekasirishwa na kitendo kilichofanywa cha ukatili wa kijinsia kwa binti kutokea kwa mwenyewe anasema kwa mujibu inasemekana kwamba binti huyo anakaa maeneo ya Yombo. Kwa hiyo hiyo ndiyo yaliyotokea katika Insta story page ya Zuchu kwa kuonyesha kwamba yeye mwenyewe hayuko tayari na anaiomba polisi pamoja na kumwomba rais kuweza kulifanyia jambo hili, kuweza watu waliofanya kesi hiyo au watu waliofanya tukio hilo waweze kuchukuliwa hatua za hadharani, yani watu waone iwe ni funzo kwa watu wengine kutofanya vitendo kama hivyo vya ukatili wa kijinsia.